Members
Akihutubia wanahabari hapa Nairobi, Mheshimiwa Gitonga Mukunji anamtaka Rais William Ruto kusimamisha mnada wa kahawa pamoja na chai ili vigezo vipya vitakavyomfaidi mkulima wa kawaida kuwekwa.
Kama inawezekana na kwa unyenyekevu, naomba tafadhali serikali isimamishe auction ya kahawa temporarily miezi 2 ili tuweze kuwa tumerudi katika National Assembly kufanya sheria ambayo itasaidia mkulima, na pia tupee nafasi serikali ikiongozwa na Deputy President ambaye ametamka hadharani ya kwamba tunakuja kuangalia hiyo sekta ya kahawa. Tupee nafasi zile mikakati za kutoa hao macartels, ndio farmer asiuze hii zao lake la mwaka uliopita na ikue tena atapata umaskini akingoja next year.
Kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi? Mimi naanza hiyo kazi sasa Januari. Januari hii. Kuna ukora mingi sana ilifanywa mambo ya majani chai na kahawa na ile watu ya serikali ambayo imeondoka. Na hii caucus yenu Senator Wahome ya kahawa muunganishe ikuwe pamoja na majani chai. Tusukume majani chai na kahawa at the same time because it's the same issue. Tafadhali.
Gitonga anasema kuwa kwa miaka mingi wakulima wamedanganywa na viongozi kuwa watafaidika, jambo ambalo limekuwa hadithi za abunuwasi.
We give farmers hope that we are going to review and give them reforms, but then every year it has become a discouragement because there is nothing that happens that the farmers can be happy about. And I'm here to actually put it out there that we need to stop the auction of coffee, especially for what has been harvested between November and December up to this January, until we stop the cartels, until we ensure that the coffee that the farmers are selling is going to be benefit to them.
Kulingana na Mheshimiwa Gitonga, mageuzi ya sheria ndiyo dawa ya watapeli katika sekta hii.
Why I'm saying we need to stop the auction is to give the members of parliament chance to be able to bring in regulations and policies that are going to actually help the farmers to sell coffee and ensure they will make a good profit in that coffee. Because currently what we are having is the brokers and the dealers are the ones to make the money. And the reforms we are looking at are reforms that are going to ensure farmers benefit, especially the small scale farmers.
Gitonga amesema kuwa wakulima sasa wanaumia kwa sana wakati wanafaa kuona matunda ya mazao yao katika sekta hii.
The Munya regulations changed the marketers and dealers of coffee from being authorized by the Nairobi Coffee Exchange back to the AFA, all right? And when AFA took over, it is actually some sort of a cartel that made themselves and opened so many dealer companies amongst themselves. So we have found ourselves in a place where it's only a few people, and I don't want to mention their names, but they are well known in the coffee sector, that these are the people who benefit when coffee is sold in this country. Then they leave the leeway of quoting the price to themselves. And when the price is determined, we like it or not, we have to sell it like that because there is no other option, because they are the determiner of the prices in this sector.
Why it has not been possible to deal with cartels ambaye wanaibia wakulima ya chai na kahawa na maziwa ni kwa sababu wale wamekuwa hizo serikali walikuwa interested parties wanafanya hiyo biashara ya kahawa na majani chai na maziwa. It's the simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu Januari.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.